Yes, mtazamaji, Zari the Boss Lady airport na tour
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS-BLLION, HAS-BLION.
akiingia Yes, mtazamaji wa Rick Media, huyo ndio Zari the Boss Lady akiingia hapa airport jijini Dar es Salaam. Yes, kama unavyoona watu ni wengi wanampokea leo Zari. Maana huyo ndo Zari bana.
Huu ni mwaka wangu.
Yuko na Mwarabu fighter pale akiwa kama bodyguard siku ya leo. Hii ni Rick Media, yes.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mambo yamekwiva, mambo yamekolea. Zarina Hassani aka Zari the Boss Lady amesumbua vidume airport. Yani unaambiwa ni zaidi ya mabodyguard watatu tena wenye misuli, wale ambao wameshiba haswa, walioweza kujitokeza na kuzingira gari ambayo alikuwa anaipanda mara baada ya kutoka kwenye ndege na mara baada ya kutoka kwenye kale akanjia ambako mtu huwa anatoka kutoka kwenye mapokezi mpaka unaingia kwenye ndege. Zari the Boss Lady ameua, and that is something different. Even hivyo ambavyo mambo yamehappen, eh? But let me just tell you one thing, ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo Zari the Boss Lady amekuja kuvifanya, na kama wewe hujaona ama kusikia juu ya hilo, let me just inform you. But kama ndo kwanza umetembelea ndani ya HBTV na bado hujasubscribe, ungana na jamii ya HB Media Team, yani jamii ya HAS-BLLION, kwa kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, kibonyeza mara moja, then HB HAS-BLLION I will be joining you 24/7 kila habari tutakapokuwa tumeiweka hewani. Let's go tukamcheki Zarina Hassani, Boss Bebe, Zari the Boss Lady.
Hapa airport jijini Dar es Salaam. Yes, kama unavyoona watu ni wengi wanampokea leo Zari. Bana, huyo ndo Zari bana. Yuko na Mwarabu fighter pale akiwa kama bodyguard siku ya leo. Hii ni Rick Media, yes.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kuanza kabisa Zari the Boss Lady, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Zari the Boss Lady ilikuwa ni mnamo siku tatu fulani hivi ambazo zimepita, na leo kama mnavyofahamu ni siku ya Ijumaa. Jana siku ya Alhamisi, juzi ilikuwa siku ya Jumatano, basi hii ilikuwa ni siku ya Jumanne. Alitumia page yake mama zaidi ile ya Instagram kuweza kuposti kitu ambacho kimeleta utofauti kidogo na kuinform watu kwamba anytime T basi atakuwa yuko Tanzania, na alichokiandika aliandika hivi: huu ni mwaka wangu. Mkuu wa wilaya ya Temeke yani DC akishirikiana na mimi ambaye ni balozi wa Softcare Diapers, Jumamosi hii nitarudisha tabasamu mwanana kwa watoto wote Tanzania, na bila kusahau akina mama pamoja na wadada ambao wamejipanga. Na kisha akachia emoji ambayo inaonyesha alama ya love, na akaendelea kwa kuandika kuwa usijiulize ni wapi, hii ni kwa wakazi wote wanaopatikana Mbagala Hospital na viunga vyake vyote, na itakuwa ni kuanzia majira ya saa 3 kamili asubuhi, na mimi balozi wako, bila kusahau timu nzima, I mean bila kusahau timu nzima ya Softcare Baby Diapers wote, yani perfect, usikubali. Tutakuwa pale kwa ajili ya kukuhudumia, na kikubwa zaidi ni kwamba sisi hatutokubali wewe uhadithiwe, maana kuna mengi mazuri yatakuwepo live kabisa, na tukitoka Mbagala moja kwa moja mpaka Baby Shop Mlimani City kuanzia saa 8 kamili mchana, ambapo hakutakuwa na mambo mazuri haswa. So ukikosa utalamba lolo, yani ukikosa jua kwamba utalamba lolo. Na akawa amemalizia kwa hashtag nyingi, yani kibao. Kwa mfano ya kwanza inaitwa hashtag Softcare, ya pili inaitwa hashtag baby diapers, na ya tatu inaitwa Softcare pads. Yani zote kwa pamoja Amezijumlisha, na hapo ndipo ambapo alianzia kama sehemu ya kutoa information ya kwamba at any time siku ya Jumamosi atakuwa Mbagala Hospital ambapo atatembelea wagonjwa especially watoto ambao wako na wamama kwa ajili ya kufanya kitu ambacho tayari wao wamekiplani. Lakini kama hujaisikia vizuri, mimi naomba nirudie one more time, na ameandika hivi: Tanzania, you led this Saturday of 4th of May. MD, mkuu wa wilaya ya Temeke yani DC, akishirikiana na mimi balozi wa Soft Care Diapers, Jumamosi hii tutarudisha tabasamu mwanana kwa watoto wote Tanzania, bila kusahau akina mama na wadada pia. Usijiulize ni wapi hii, ni kwa wakazi wa Mbagala Hospital na viunga vyake vyote, na itakuwa ni kuanzia majira saa 3 kamili za asubuhi. Mimi balozi wako, bila kusahau timu nzima ya Soft Care Baby Diapers. Perfect. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja tu. Usikubali kuhadithiwa, maana kuna mengi mazuri yatakuwepo live kabisa kutoka Mbagala moja kwa moja mpaka Baby Shop Mlimani City kuanzia saa 8 kamili mchana, ambapo hakutakuwa na mambo mazuri haswa. So ukikosa utalamba lolo. Hashtag Softcare, hashtag baby diapers, hashtag soft care pads. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady alianza kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kukaribisha watu waweze kuhudhuria sehemu pekee ambayo atakuwepo, na leo, yani majira haya yanavyokuambia, tayari ameshatua Bongo.
Yes, mtazamaji, Zari the Boss Lady airport na tour na akiingia inaingiliana. Yes, mtazamaji wa Rick Media, huyo ndio Zari the Boss Lady akiingia hapa airport jijini Dar es Salaam. Yes, kama unavyoona watu ni wengi wanampokea leo Zari.
E bwana, mara baada ya Zari the Boss Lady kutua Bongo, basi kuna watu ambao wanasema kwamba amekuja uso kwa uso akutane na Diamond Platnumz kwa sababu anajua yuko Bongo, then wabonge, wachonge, wapige story juu ya kile ambacho kinaendelea. Na kikubwa zaidi ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Diamond Platnumz tayari ameshaachia nyimbo, na hii nyimbo tayari imeshafanya mambo mengi mle ndani. Kwa mfano, amemwongelea Zari the Boss Lady kwa sababu ni mtu ambaye ameamua kutoishi vizuri na yeye, na kikubwa zaidi ni kwamba amemzuia mpaka Diamond Platnumz kutowasiliana na watoto, na alichoamua kukifanya ni kukataza mfanyakazi wa ndani kwa mjibu wa maneno ya Diamond Platnumz. Cha pili ni kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wake wa kiume anayeruhusiwa kuongea na Diamond Platnumz, na cha tatu ni kuhakikisha kwamba anafutilia mbali ukaribu kati yake yeye na familia nzima, kuanzia watoto wa Diamond, yeye mwenyewe, wafanyakazi wa pale na King Bae ambaye ndo anayeshikilia usingizi wa ex wa Diamond Platnumz.
Wengi wananijua kama Zari the Boss Lady kwa sababu nafanya kazi kwa bidii na nina mafanikio mengi. Najua unajiuliza nimewezaje kufanya vitu vyote hivi na bado naweza kuhudumia mwanangu. Jibu ni moja tu, Softcare. Softcare inafyonza unyevu haraka na ni rafiki kwa ngozi ya mtoto. Inamwepusha na magonjwa yanayotokana na mikojo na inamwacha mtoto akiwa mkavu na huru siku nzima. Softcare imetengenezwa kwa malighafi ya pamba kwa mfumo wa kisasa ambao unanyaushwa mara tatu zaidi na kulinda ngozi ya mtoto muda wote.
Soft Care Baby Diapers ina zaidi ya miaka 18 Afrika, inauzwa kwenye nchi zaidi ya 10 na inatumiwa na kina mama zaidi ya milioni 10.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo hali halisi inaendelea, and that is how I decided to make sure kwamba nakufahamisha pia unaelewa kila ambacho kinaendelea, au sio?
Unasubiri nini shoga yangu? Jiunge na familia yetu ya Softcare. Kwa uhakika zaidi, Softcare.
But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, mimi naitwaga HB, yani HAS then BILLION HAS_BILLION, na kazi yangu huwaga ni moja, kuhakikisha na kusogezea kila update na mara punde tu inapokuwa imejitokeza. Kazi yako wewe iwe moja tu, Kubonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe na kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde baada ya kusubscribe. Then bila HAS-BILLION tahakikisha kila habari ambayo inajitokeza na kusogezea kila habari ambayo imekuja na kuletea karibu na wewe, and that's how we do. By the way, hebu check hii then I'm out.
Yes, mtazamaji, Zari the Boss Lady
Airport na tour na
akiingia inaingiliana. Yes, mtazamaji wa Rick Media, huyo ndio Zari the Boss Lady akiingia hapa airport jijini Dar es Salaam. Yes, kama unavyoona watu ni wengi wanampokea leo Zari. Bana, huyo ndo Zari bana. Yuko na Mwarabu fighter pale akiwa kama bodyguard siku ya leo. Hii ni Rick Media, yes.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.